Jina langu naitwa Frank. Nimeoa miaka 5 iliyopita. Ila tangu nimeoa maisha yangu ndio yamezidi kuwa magumu. Kila ninachofanya hakifanikiwi. Nafanya kazi naishia kupata pesa ya kula. Hakuna maendeleo yoyote yale. Nikifungua biashara zinakufa. Yaani sikuwa na unafuu wa maisha kabisa zaidi ya kujaza madeni kwenye maisha yangu ya kila siku. Mke wangu alijulikana kwa kukopa madukani na magengeni hadi kuna watu wakamtungia jina na kumuita Mama Mikopo. Na hivi hatukuwa na mtoto ndio kabisa. Jina la Mama Mikopo kwa mke wangu lilikuwa na kutawala sana. Nilikutana na rafiki yangu Musa nikiwa kwenye harakati za kutafuta kibarua cha kufanya. Rafiki yangu alinisimamishia gari na kunisalimia. Vipi Frank, mbona upo hivyo? Na kuona umechoka sana ndugu yangu. Ah, nipo tu, maisha ndio yamenichosha kiasi hiki. Hebu panda kwenye gari kwanza tuongee. Nikapanda kwenye gari ya Musa na maongezi yetu yakaanza. Hivi Frank, hutamani kumiliki gari kama hii, kuwa na pesa kama mimi? Ah, natamani sana ila ndio hivyo, bado Mungu hajanibariki. Pole sana. Utasubiri kubarikiwa na Mungu hadi lini? Nakuonea huruma sana. Maisha wenzio hayaendi hivyo. Usione matajiri wengi ukadhani walisubiri kubarikiwa na Mungu. Wanaosubiri baraka za Mungu ndio ishia kama wewe. Wenzio matajiri wanakuwa na njia zao za ziada. Njia gani hizo? Niambie kwanza, upo tayari kabla sijakushirikisha? Maana mtu ulianza kusema unasubiri baraka za Mungu lazima watakuwa mtata sana. Sasa upo tayari? Hivi mimi nitakataa nini jamani? Hebu angalia nilivyochoka. Hapa sijui mimi na mke wangu tutakula nini leo. He, kumbe umeoa Frank? Ndiyo, nina mke. He, haya, na umaskini huo unamlisha nini mtoto wa watu? Utakimbiwa wewe. Mwanaume pesa na sio maneno, sikia. Nenda kamshirikishe mke wako. Nadhani dawa ya kufanya mke na mume itakuwa poa zaidi. Kwa hiyo kuna dawa ya kutumia? Sio dawa, ila kuna mtaalamu huyo ndo anaiga utajiri. Kama upo tayari na mke wako basi nitawapeleka, yaani ndani ya wiki tu. Nyie watu wanaosahau kwa pesa mtakazokuwa nazo, mtakuwa matajiri makubwa, mtakuwa matajiri kama mimi. Yaani hapa hata nishasahau kama kuna kitu kinaitwa shida. Basi nilikubali, kisha nikabadilishana namba za simu na Musa ili niende kumshirikisha mke wangu jambo hili. Nilipokuwa nashuka kwenye gari, Musa akaniambia, jamaa yangu, sina roho mbaya kiasi hiko, siwezi kukuacha uhangaike. Umeshasema kuwa hujui hata leo utakula nini na mkeo. Kisha akatoa pesa na kunipatia huku akisema, shika hii pesa, ni 200,000 tu. Najua itakusaidia kwa siku mbili tatu, ingawa pesa kama hii kwangu ni pesa ya kutumia kwa masaa machache tu. Basi nikapokea pesa na kumshukuru rafiki yangu, kisha nikaondoka zangu. Vijana wanasema leo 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 chupa limeamka na chai. Andiko la Atuganile Mwakalile linakutana na sauti ya Ibrahim Hussein wa Simulizi Club tunaopatikana kupitia simu nambari 0743 217 523 katika riwaya inayoitwa Niligeuka Maiti ili Nipate Utajiri. Hii ni sehemu ya kwanza. Kwa kweli nilikuwa na safari ya kwenda kutafuta kibarua, ila maneno ya Musa yalitawala kwenye akili yangu. Nikiangalia nateseka sana bila kitu cha maana cha kufanya. Kwa siku naweza kuhangaika sana, nikaambulia 5,000 na wakati mwingine siambulii chochote kile. Basi nikaona tu ni vyema kurudi zangu nyumbani. Nilipofika nilimkuta mke wangu akiwa amezungukwa na wanawake wenziwe kama watatu hivi. Yeye alikuwa kawekwa mtu kati, ikabidi nisogee na kuuliza, ehe, kuna nini tena jamani?
Mmoja akajibu, tumemchoka huyu dada Doris, huyu halipi pesa zetu. Kwa kweli tumemchoka na tabia zake za ubabaifu. Leo iwe jua iwe mvua, tunataka pesa yetu we. Nikamwangalia mke wangu na kumuuliza, kwani wanakudai shilingi ngapi? Mke wangu akajibu kwa sauti ya kusononeka sana, 30,000. Nikatoa pesa na kuwapatia huku nikiwataka waondoke nyumbani kwangu. Halafu nikaingia ndani pamoja na mke wangu. Hapo ndani mke wangu aliniangalia na kuniuliza, Frenki, unajua kutoa 30,000 yote ni balaa zaidi, maana mama mwenye nyumba atajua tuna pesa na atakuja kutudai kodi yake. Unahisi itakuwaje? Mara mlango ukagongwa kweli. Basi nikainuka na kufungua. Mlangoni alisimama mama mwenye nyumba na kuniambia, Frenki, leo sihitaji ahadi wala kitu gani. Ninachotaka ni kodi yangu. Malizeni kodi yangu ya miezi mitatu ili mwanze miezi mingine. Oh. Nikamwangalia mama mwenye nyumba na kumwambia, kwa hiyo unatudai 90,000 jumla? Ndiyo. Nikatoa pesa na kumpatia. Kwa kweli hata mama mwenye nyumba aliguna, maana hakuamini kabisa kama anaweza kutoa pesa ya kodi kwa haraka namna hii, maana pesa yetu huwa inatoka kwa viraka viraka sana. Nikarudi ndani, nikakaa na mke wangu. Bado Doris alikuwa akinishangaa na kuniuliza, unajua ni mapema sana, vipi hizo pesa ambazo unazitoa umezipata wapi mapema hivyo? Naelewa kazi zako Frank, jua lako mvua yako, na huwezi kupata mapato ya haraka kiasi hiki. Hebu niambie. Takwambia mke wangu, ila naona ni vyema kwanza upike chakula kizuri tupate chakula, kisha nikueleze kinachojiri mamangu. Nikampa 30,000 ili andae mahitaji. Kwa kweli mke wangu alikuwa akinishangaa sana, ila alipokea pesa huku akitabasamu. Muda huu nilitulia sasa na mke wangu na kuanza kumweleza kuhusu kutano langu na rafiki yangu Musa. Ilibidi nitumie busara kumweleza mke wangu ili asije kunipinga. Nilipomaliza kumweleza mke wangu alitabasamu na kusema, hivi Frenki, unadhani nitakataa? Mimi mwenyewe nimechoka aina hii ya maisha. Tunateseka sana Frank, nimechoka mimi. Kwa hiyo Doris, upo tayari kushirikiana na mimi kwa hilo jambo? Frank, nipo tayari hata sasa hivi. Nimechoka kuteseka mimi. Nimechoka kusemwa vibaya na kunyoshewa vidole. Si umeona leo? Yaani nilikuwa nadhalilika tu hapo nje. Nimechoka Frank. Tukipata pesa itakuwa rahisi hata kushughulikia tatizo langu la uzazi na tutapata watoto pia. Ninakutana na sauti ya Ibrahim Hussein wa Simulizi Club tunaopatikana kupitia simu nambari 0743 217 523. Umeongelea kuhusu watoto, umenigusa sana mke wangu. Kwa kweli natamani sana tupate watoto wetu. Sawa, mchawi hapa ni pesa tu, na nimeambiwa kwamba nikiona 500,000 nitasafishwa kila kitu, yaani kila kitu kitakuwa sawa, nitaanza kubeba mimba. Mchawi pesa mume wangu, mimi nipo tayari. Basi ngoja nikatafute simu nimwambie rafiki yangu kwa tupo tayari ili walau kesho tupeleke. Basi nikainuka na kutoka nje. Kwa kweli nilifurahi sana kuona mke wangu kakubaliana na wazo langu la utajiri. Nikaenda kumwazima jirani simu ili niweze kupiga. Huyu jirani huwa sio mtu mwenye mambo mengi wala makuu, kwa hiyo aliniazima simu yake. Nikampigia Musa na kuanza kumweleza. Musa, ni mimi Frank. Aha, hii ndo namba yako eh? Hapana, nimezima simu kwa jirani, mimi bado sina simu. Ah, Frenki, dunia sasa unakosa simu, ndio maana unateseka sana.
Sasa madili unapata wapi bila simu? Simu nilikuwa nayo ila iliharibika. Ah, unasikitisha sana kijana. Haya, niambie, vipi kuhusu ile jambo letu? Ah, ndio limefanya nimekupigia simu Musa. Nipo tayari. Hata mke wangu na yeye kakubali yupo tayari kwa jambo hili. Oh, sawa. Kesho saa 4 asubuhi tukutane ile sehemu ambayo tulikutana jana ukiwa pamoja na mke wako. Naomba usipitilize muda. Saa 4 asubuhi. Sipendi mtu ambaye analeta uswahili katika muda. Musa, siwezi kupitiliza, nitakuwa kwenye eneo ndani ya muda husika. Sawa. Kisha Musa akakata simu. Basi nikarudisha simu ya watu na kurudi kumtaarifu mke wangu kuhusu jambo hili, ambapo alionekana kufurahi sana. Usiku wa leo mke wangu akaniomba kiasi kidogo cha pesa kwa ajili ya kutuma nyumbani kwao. Basi nikaanza kumweleza. Doris, rafiki yangu alinipatia 200,000. Nimefika hapa nimekuta nadaiwa 30,000, nikatoa. Amekuja mama mwenye nyumba, nimempa 90,000. Kisha nikakupa 30,000 ili ukajumue. Yani hapa nimebakia na 50,000 tu. Nitakupa pesa gani nyingine mke wangu? Sawa, nimeelewa. Nimeelewa vyema huo mchanganuo wako, ila rafiki yako si amesema kuwa huko ni uhakika wa maisha? Unajua sijatuma pesa nyumbani siku nyingi sana. Mama anasumbua, dada yangu naye aliteseka sana na wale watoto wake mapacha, namhurumia mno. Ningeomba walau kidogo tu niwatumie. Ninakutana na sauti ya Ibrahim Hussein wa Simulizi Club tunaopatikana kupitia simu nambari 0743 217 523. Mke wangu huwa akihitaji pesa ni lazima utampatia, maana ni mwanamke mwenye maneno mengi sana. Sikuhitaji kero kwa muda huo, basi nikachukua pesa na kumpa. Sawa, shika 30,000 hii ili mimi nibaki na 20,000 ya akiba. Sijui hata ile pesa ya sokoni kama ulitumia yote pia. Mume wangu, wewe unajua wazi kuwa tunadaiwa. Nilipofika sokoni tu nikadakwa na wadeni, kwa hiyo nikawalipa na kununua mahitaji machache. Nashukuru sana mume wangu kwa moyo wako wa upendo. Basi mke wangu akachukua pesa na kutoka nje kwa ajili ya kwenda kutuma kwao. Kwa kweli jambo hili la mke wangu kutuma pesa kwao nalo huwa linaniumiza kichwa sana, maana hakuna maendeleo yanayoweza kufanya kwa sababu pesa ni ndogo, ingawa majukumu ya hapa nyumbani na nyumbani kwao ni makubwa sana. Kutokana na upendo niliokuwa nao kwa Doris, basi yote huwa na kheri tu, na kubwa zaidi ni kuwa rafiki yangu amenionyesha njia ya kunishirikisha utajiri. Aliporudi mke wangu tukapata nafasi ya kulala, huku nikitafakari kuihusu kesho. Nikawaza sana kuwa ni sehemu gani ambayo Musa anataka kunipeleka. Sehemu hiyo ipoje? Na je, ni kweli nitapata pesa na utajiri aliosema? Yaani niliwaza hadi usingizi uliponichukua. Nikalala hadi asubuhi. Mapema kabisa mimi na mke wangu tukaamka kujiandaa kwa ajili ya safari ya kukutana na Musa. Kwa kweli siku hiyo ndio tukajua kuwa tunaweza kuutunza muda vizuri sana kupita tulivyodhani. Tuliondoka pale nyumbani na mke wangu na kwenda eneo la kukutana na Musa. Ni kweli kabisa, saa 4 kamili asubuhi Musa alifika na gari lake kwenye eneo hilo tulilokuwa tukimsubiri. Akashusha kioo cha gari na kutusalimia, kisha akatuelekeza tuingie kwenye gari lake. Tulipanda kwenye gari na nikamtambulisha mke wangu Musa. Huyu hapa ni mke wangu, anaitwa Doris. Doris, huyu ni rafiki yangu anaitwa Musa. Wakasalimiana vizuri, kisha Musa akatuuliza, sasa mpo tayari ili tuanze safari? Tukajibu kwa pamoja kuwa tupo tayari. Musa akatuangalia tena kwa muda, akatuambia tusiogope, Kisha akaondoa gari, mimi na mke wangu tukabaki tunaangaliana huku tukiwaza mahali ambapo tumeambiwa tusiogope na yeye anatupeleka. Nini kitaendelea? Hii niligeuka maiti ili nipate utajiri.